Jamani, habari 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 za leo, Watanganyika wenzangu, habari habari za leo. Nakuja tena na mambo mengi mengi mengi, nachanganya, mtanisame mimi kitu kizito hapa, lakini naomba nianze na wimbo kwanza. Naimba beti moja tu, sauti yangu mtanisame iko kama ya chura kiziwi. Kwa hiyo samahani. Wimbo wenyewe unasema hivi: Samuya, Samuya, Abdulu, Abdulu, Chivayo, oh Chivayo, Mkunda, ah, Mkunda, hati ya mashitaka juu yenu inakuja, hati ya mashitaka juu yenu inakuja, hati ya mashitaka juu yenu inakuja. Haya, nimeshamaliza kuimba kama hivyo. Jambo lingine niseme kabla sijaanza kuongelea mambo ninayoyaongea ni kwamba sasa hivi, yani serikali ya Samuya hata waamue kutupikia mayai mawili mawili kila nyumba kila siku na kutugawia keki kila siku tuwe tunakula, yani hata watubebe mgongoni, hata wafanye nini, kwa kweli hatukubali, hatukubali, hatukubali maridhiano, hatukubali, hatukubali. Miaka 5 iliyopita mbona hawakusema? Na tuliwaambia kabisa, kila mtu aliongea, jamani tuongee kabla ya nini ya uchaguzi. Walikataa, walikuwa na kiburi, wakatuona si wapuuzi, eh? Wakatubagaza, wakatubananga, wakatuhondomola, eh? Kisemea cha polepole, eh? Hey. Alafu leo wanajidai oh, yani mambo mengi tunatekeleza kwa haraka, rais ameagiza kwa haraka. Kwa haraka gani? Msituletee kinyesi hapa. Eti Mwigulu leo eti anaongea kuhusu rushwa. Mwigulu anaongelea eti kuhusu rushwa, anafoka, eh? Anashangaa kwa nini kuna rushwa, eh? Anashangaa kwa nini. Mwigulu wewe kwa kuongea mambo ya rushwa kweli, eh? Umesahau huyo huyo Samia alikuchagua, mliochaguana, alisema kwenye mkutano akiwaambia mawaziri na wabunge sijui na watu gani wakuu wa vyombo vya usalama na kila mtu, Ipo kwenye rekodi jamani, hatumsingizii, eh? Alisema kwamba mawaziri na kila mtu wale kwa urefu wa kamba zao. Sasa hiyo si ni rushwa hiyo, eh? Rais gani ambaye anahalalisha rushwa? Anahalalisha rushwa. Upuuzi mwingine jamani. Yaani ni hatari tupu. Ni hatari tupu. Yaani wanatuletea mambo ya kipuuzi. Ya kipuuzi. Mwigulu kwanza wa kumuonea huruma tu maskini lo. Maana siku hizi ndevu kafuga, amefanania maskini Hitler. Kafanania Hitler kabisa. Akivaa na ile miwani. Haki ya Mungu. Yaani mpaka nimemuonea huruma. Akiongea siku hizi mpaka namuonea huruma, kafanana na Hitler. Maskini ya Mungu. Lo. Haya, akija Mchengerwa huyo, Mungu wangu, hicho likifua lipana, kifua kipana, kile ni kilema jamani. Tena ndugu zake jamani wamuonye, atakuja kupata kesi ya kuua yule. Atakuja kupata kesi ya kuua kile lile likifua lile. Maana akianza akiwa anampiga miti wanu, lile likifua lile, kuna siku atambana kifua wanu, atajifia, atapata nani kesi ya mauaji. Ndugu zake muonye yule. Kuna hili Chalamila, yani yule anasafura tu. Tumbo lile anasafura, anasafura yule. Anasafura, eh? Yaani kwanza alituambia oh nani alituambia oh alimwambia mama mmoja asifikiri tumesahau, tutamkumbusha kila siku, eh? Kama huwezi kuchangia mkasi na gloves hospitali, mwambie mme wako akufanyie upasuaji. Namuuliza tena, yeye ana mke na watoto, amemfanyia mke wake upasuaji mara ngapi huyu mwenye safura huyu? Akiongea yani limdomo lile utafikiri maskini ana kilema kila mahali yule, kila mahali Chalamila.
Anaropoka tu, ana kilema mpaka cha kuongea. Muliro, hey. Muliro siku hizi kila picha macho makubwa, yani gololi zinasingiziwa. Macho yamemtoka alafu anaangalia juu. Sijui anaangalia juu nini maskini. Sijui kapigwa kipapai maskini. Hey, jamani. Mafweli tunasikia lina kaswende inamsumbua. Kazi ya kulala na viu. Kulala na viu CCM. Mkeo si hayupo, mkeo yuko South Africa. Kwa hiyo siku hizi analala na viu CCM hivi nasikia ana kaswende siku hizi. Hey, jamani. Mkunda yeye siku hizi maskini. Yani kawa tu kama yani tunashindwa hata kumuongelea maskini. Na ule weupe wake ule sijui anatumia krimu gani, mkorogo sijui sidhani kama ule weupe ni wanani wa kuzaliwa Mkunda ule. Ndio maana kaliingiza jeshi kwenye taabu hii tulionayo sasa hivi. Jamani, anashindwa hata kuongea. Kuna hili lizee hili linaitwa Heri, sijui Heri, limetoka Zanzibar. Linajifanya mara bodyguard wa Samuya, mara sijui linajifanya nini Heri. Nasikia lilipiga nani watoto risasi vichwani lenyewe kwa mkono wake, linatoka Zanzibar ile. Yaani macho tu kiliangalia lile, yani ni kama jitu lililotoka kuzimu. Yaani kama maiti fulani hivi lililotoka kuzimu, lile jitu lile Heri. Huyu mzee Butiku wa kumuonea huruma tu, mzee Butiku ye kapewa nani kapewa ka UVCCM fulani kamchangamsha akili, amekapiga miti. Sasa maskini kachanganyikiwa saizi maskini, anaongea aelewa hata anaongea nini. Akili zimemruka maskini, yani unamuonea mpaka huruma. Alivyomtosa pole pole, naona alipewa dawa za usingizi. Walivyohakikisha amemtosa Polepole, akapewa dawa za usingizi, amelala. Yani ndio maana kaamka juzi. Juzi hapa ndo ameamka, ndo ameanza kuongea mambo ambayo ni kabla ya uchaguzi, maana alilala. Hajui kama tarehe 29 mpaka 31 kuna watoto waliouawa walipasuliwa vichwa na mashine za kupasulia miamba. Hana habari kabisa, maana alilala fofofo. Yani kuja kugunduka, kuna mzee kibao waliteremshwa kwenye basi. Kuna sijui watu wanatekwa, kuna sijui Chadema walifungiwa, sijui Lissu na Heche sijui. Maskini ya Mungu jamani, muoneni tu huruma. Alipigwa nani huyu kipapai, usingizi alilala maskini, kaamka saa hizi. Maskini wanatia na huruma. Inakuja issue ya Victor huyu. Huyu Victor Mhagama maskini. Victor Mhagama, mimi nilisema kwanza clip zangu nyingine hizo kwamba huyu mtoto ana hekima. Ana hekima na yani ana busara. Yani ukimuona ulivyomuona tulivyomuona kwenye msiba wa mama yake. Amefiwa na mama yake. Mtu kufiwa na mama jamani sio mchezo. Kufiwa na mama si mchezo, lakini aliongea kwa hekima na busara kuliko hata huyo Samuya. Samuya kaandikiwa, eti kaandikiwa hotuba kutoa kwenye nani, kwenye msiba wa Mhagama. Kaandikiwa hotuba. We, yani kutoa pole, sio hotuba, kutoa pole, kusema kwamba jamani pole Jenista namfahamu. Sasa kama alikuwa anamfahamu, anachapa kazi, alimtoa wa nini? Alimtoa wa nini? Wasituletee mazingaombwe hapa. Mazingaombwe tena ya kizamani. Sasa huyo Victor maskini, yeye angetumia tu akili yake bila kuwahusisha hawa CCM. Angetumia tu akili yake, lakini kutumia akili ya UVCCM kwenda sijui kutoa hela kuhonga, hapo ameharibu. Hapo ameharibu. Maana alivyokuwa anatoa maisha yake alikuwa anaishi kabla, alikuwa hatoi hongo. Maisha yake yalikuwa safi. Kajiingiza kwenye, wamemdanganya makusudi kwamba wewe toa hela alafu waje wamkamatishe. Walikuwa hawamtaki. Lakini nani Zungu alipoongea kule Peramiho, alimaanisha kabisa kwamba jamani, mtoto tuna mtu hapa.
Tuna mtu jamani, tumchague, mambo yao kama wanavyochaguana. Lakini kwa sababu issue ni kwamba nani Jenista alikuwa hatakiwi, lazima aende zake. Kwa hiyo hata mtoto wake hawezi kuruhusiwa kwenye serikali ya Samuya. Kwa hiyo walivyosikia vile wakaona wizungu naye anataka kutugeuzia nani hapa, kutugeuzia issue yetu. Wakampangia watu au wengine waliowapa hela ndo wameenda kumtoa. Katoa rushwa. Toka lini kwanza nani CCM akitoa rushwa akakamata? Lini? Toka lini? Maana CCM rais wao mwenyewe aliwaambia kwamba wale kwa kamba yao. Toka lini mtu wa CCM akatoa rushwa akakamata? Eti leo aje akamatwe Victor aliyefiwa na mama yake. Hey, haki ya nani makubwa. Kwa hiyo walimchezea tu maskini Victor wa watu. Angalie tu shughuli zake. Wamemtoa sasa hizi. Wamemchagua sijui wanataka watu wanaoongea mambo ya hovyo hovyo. Wanataka watu wanaoongea mambo ya hovyo. Sio watu wenye busara. Ishu ya Mbowe naye kuongea msibani. Hey, haki ya Mungu. Kwanza kamtambua waziri mkuu. Chadema wao wamesema wamtambui. Sasa chama chake kipi? Chama chake kipi? Maana ilikuwa Samia aende pale, angemtambua kwamba rais wetu kaja. Lakini Chadema hawamtambui kwa sababu hawaitambui serikali. Kwanza hawakushiriki uchaguzi, sasa wamemchagua wapi? Yeye ina maana yeye Mbowe alimchagua huyo nani? Huyo Samuya. Maana Samuya ndo aliyemchagua nani? Huyo Mwigulu maskini. Siku hizi yuko kama Hitler. Anatia huruma, haki ya Mungu. Haki ya nani? Yaani leo ndio eti Mbowe anaongea naye. Yaani ni wale wale aliyosema nani? Aliyosema nani yule kwamba ni Waswahili. Yaani ni wanafiki, alafu wanaungaunga mambo, wanajaribu kufiti sehemu hii, wanajaribu eti kuonyesha watu pale. Kwanza alipanga, aliongea na hao hao kina Mwigulu kwamba nyie mkija mimi nitaongea kwa jazba kwamba Chadema wamefungwa. Mbona hajamtaja Lissu? Hajamtaja Lissu kwamba jamani, Lissu ni mwenyekiti wangu wa Chadema. Kwa nini amefungwa kwa kesi ya kubumba? Yuko tu, oh, wamefungwa kwa kesi ya kubumba. Oh, kwa nini? Aliambiwa aongee hayo ili kusudi waziri mkuu aseme ajibu kwamba hoja tumezisikia, tutaenda kuongelea ili kusudi eti Chadema ndio waone kwamba maridhiano, tufanye maridhiano. Umeambiwa kabisa na Heche kwamba uwe Mwigulu kwamba maridhiano hakuna, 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 hakuna. Hata hiyo katiba mpya mkisema kwamba muitoe saizi, hakuna atakayekubali, hakuna, hakuna. Yaani hata mtupikie chips kila siku, hakuna. Hiyo katiba mpya itatengenezwa na serikali ya mpito. Serikali ya mpito sio nyie. Sio nyie. Yaani saizi hata tukinya sebuleni mje mpige deki, mfanye nini, mpulize na nini. Yaani mmekataliwa, mmekataliwa. Anakuja huyu mwalimu wa Chauma. Aibu imempata akia nani? Aibu imempata. Anaongea pale hajiamini kwenye msiba. Kwanza alipata ajali na kimwana wake yule anaitwa nani sijui Hoza sijui nani, Hoza Ali sijui Hoza nani. Alipata ajali. Yule alikuwa anafanya naye uzinzi, alikuwa anafanya naye uzinzi. Yule, yani alikuwa anafanya naye uzinzi, wamepata ajali pamoja. Yani huko Chauma sijui hey, wapi sijui uko sijui CCM, yani ni mambo ya uzinzi tu yanaendelea. Kwa sababu kuna yule bibi yake mwingine alihama Chadema yuko CCM saizi. Wako walitoka pamoja na Esther Bulaya. Wanajidai wanajua kujenga hoja, upuuzi mtupu. Sasa atasemaje kwamba oh, sijui nani uhuru wa kuongea, uhuru sijui wa kufanya nini? Wewe si uhuru upo kwenye pesa tu. Umepewa pesa basi wewe endelea na kusambaza uzinzi tu huko kwenye nani, kwenye chama chenu cha Chauma. Maana mna huko UVCCM hata ACT Wazalendo. Yaani Zitto alivyoenda kule ni kunani tu kufanya uzinzi tu wao kwa wao, wao kwa wao. Yaani wao kwa wao. Yaani wanaambukizana tu vikaswende, visonono. Yaani ukiwaona watu kama kina Shilole sijui kina nani, hao ndio wagawaji wenyewe hapo. Wagawaji wa sehemu zao za siri.
Nani, kwa wakubwa wa UVCCM, wakubwa wa CCM au wasanii na kina Diamond wanawapelekea moto kina UVCCM umo umo, yani ni mchanganyiko maalum eh? Maana Zitto naye kaenda kule, ameenda na vitobotobo usoni. Yeye ndo yani ndo alafu kuna yule aliyemshtaki Mpina eh? Kaswende tupu, kaswende tupu, wameambukizana na kina Zitto huko eh. Wanaongea nini? Ni wasaliti, yani tutawajua ni wasaliti tu eh. Wasaliti, wasaliti. Ha, yani maskini jamani, tunawaonea huruma saizi, tunawaonea huruma. Alafu tunazidi kumkumbusha pia Samia, Samuya kwamba kawapa bandari wa Arabu, ye kajificha Zanzibar. Ikulu ya Dar es Salaam kuna nini? Ikulu ya Dar es Salaam kuna nini? Yaani mikutano kila siku siku hizi Zanzibar, kila kitu Zanzibar. Mimi naona anajificha kule ili kusudi huyu Chivayo, yule Chivayo aliyepiga naye picha nani Ikulu ya Dar es Salaam. Chivayo alipiga Mzimbabwe yule mwenye tumbo kubwa kama Hanyi Mavi vile, yule Chivayo mwenye tumbo kubwa alipiga picha na nani na Samuya, kuna bendera huku na huku, amepiga picha na nani na Samuya nani Ikulu ya Tanzania, wameinaji nani ya Tanzania nani, Samuya kavaa kanga, amemkumbatia kwa mahaba, kwa mahaba alimkumbatia nani Chivayo huyo Mzimbabwe. Alafu inaelekea yule Mzimbabwe alilala pale. Yule Mzimbabwe na lile tumbo sijui staili gani aliipiga. Jamani, haki ya Mungu. Yaani ndio maana anashinda Zanzibar siku hizi. Anashinda Zanzibar maskini. Jamani mpaka wanatia huruma. Eh? Polepole alivyotekwa, Muliro alisema, "Oh, alirudi lini kutoka Cuba?" Akiwa kama polisi ameusomea upolisi, anauliza mambo kama hayo eh? Je, alituma tume ya uchunguzi kupima ile damu kuhakikisha kama ni ya Polepole au sio eh? Si ni kazi rahisi tu. Mimi sijasomea upolisi, lakini najua kwamba ili kuhakikisha kama yule ni Polepole au sio, ningeenda kupima ile damu eh? Maana mpaka ndugu zake wameenda kutoa vyombo, ile damu ipo. Je, wameenda kuipima? Wameenda kuipima? Au je, walienda uhamiaji airport kuuliza lini aliingia huyu Polepole eh? Maana hakuingia na ungo wala hakutembea kwa miguu Alikuja kwa ndege. Sasa wameenda pale airport uhamiaji kuuliza aliingia lini huyu nani Polepole? Ameenda Muliro. Macho tu makubwa gololi jamani, zinasingiziwa. Eh? Alafu kwa nini walivamia nyumbani kwa dada yake Polepole kutaka kumkamata Polepole? Ina maana walijua kwamba Polepole yupo. Kwa hiyo asituletee upuuzi naye Muliro huyu. Na Wambura wake. Yupo kimya kaufyata Wambura. Sijui kuna nini kwenye ubongo wake na yeye. Hiyo sijui habeas corpus sijui kwa ajili ya Polepole. Eti hakuna uhakika kama polisi ndio walimteka, sijui mambo gani, upuuzi mtupu. Na huyo nani huyo jaji aliyetoa hiyo nani? Sababu polisi wanasema hayupo nchini. Hakimu aliuliza kuwa je, mmehakiki vipi kwamba huyu Polepole si yeye aliyetekwa? Na kama polisi wanasema kwamba sio polisi, sio Polepole aliyetekwa, je, huyo aliyetekwa ambaye kwenye hiyo nyumba ambayo ndio watu wanasema ni Polepole, wao polisi wanasema sio Polepole, na damu zilikuwa mle. Sasa huyo aliyetekwa mle, je, amepotelea wapi? Amepotelea wapi? Tunataka tujue huyu aliyetekwa kwenye ile nyumba ambayo wao polisi wanasema sio Polepole kwa sababu Polepole yuko Cuba. Sasa huyo mtu je, amepelekwa wapi? Tulitaka tujue kwa sababu wao wana intelijensia kali eh? Ina maana lazima na zile damu lazima wangejua yule aliyetekwa kwenye ile nyumba ni nani na amepelekwa wapi? Amepelekwa wapi? Maana ule ujambazi uliofanyika pale ni wa hatari, hatari ya kufa mtu au watu wasiojulikana, polisi wafiraji. Watu tuletee usenge hapa. Polisi wanasema yani wao wana intelijensia kali sana. Mtu akiwa Mtwara huko alichora picha ya nani, Sumbawanga alichora picha ya mtu anafanana na Samia, sio picha ya Samia, alichora picha inayofanana ya mtu anayefanana na Samia, lakini alifikiwa na akachukuliwa mpaka leo hajulikani yuko wapi. Alafu ndugu wa watu wanaotekwa na watu wanaouawa Hawaruhusiwi kuuliza, hawaruhusiwi kulia, hawaruhusiwi kunungunika, hawaruhusiwi eti wanaharibu amani. Wakiongea tu kulalamika eti wanaongea wanaharibu amani. Si usenge huu jamani. Polisi kukiwa na tukio la maskini yoyote yule kugongwa na gari au kutekwa au kuuawa au nini, eti ndugu ndo wanafanya upelelezi wenyewe. Kufuatiliwa, alipigiwa simu na nani, alienda wapi, eh? Eti polisi wanaomba mpaka hela za gari ya kuja nayo, eti hatuna usafiri. Hatuna usafiri, eh? Watu wana watuhumiwa na wanachukua muda nani, yani mtu akifanya tukio polisi wanachukua masaa hata 10 kwenda kwenye tukio, eh? Wauaji wanateka mtu, wanaondoka naye, eti polisi wanapiga simu kwa mtu aliyeuliwa ndugu yake. Hatuna usafiri, eh? Masaa 10 wamekaa, kama ilivyotokea kwa Mdude. Eti hawajaenda na wameambiwa kwamba Mdude ametolewa hapa nyumbani na kuna damu, eti hatuna usafiri, tutakuja mje nyinyi. Yani viburi viburi viburi. Yani hawa hao polisi eti Chadema Mbeya huko nako wanapandisha bendera yao, eh? Kuna ni wanateremsha bendera kwa ajili ya msiba wa Mzee Mtei, mwanzilishi wa chama chao. Eti polisi wanaenda na defender tano tano kushusha ile bendera, eh? Lakini Mdude huyo huyo hapo hapo Mbeya, eh? Hapo hapo Mbeya hapo mjini, Kwenda kutekwa, Kutekwa sijui mpaka leo hatujui yuko wapi. Wameshindwa kwenda hata na baskeli. Yaani hata na baskeli hata kwa mguu wameshindwa kwenda. Lakini kwenda kuteremsha bendera eti ni yani ni zaidi ya si ya nini gani sijui. Kuteremsha bendera wameenda na defender zaidi ya 5 tena bulletproof. Hivi ubongo wao ukoje hawa watu, eh? Naona ubongo wao zimejaa shahawa tu au nini jamani? Au nini, eh? Yaani action zao hawa watu. Na Samia kwanza alituonyesha, Polisi na jeshi wana magari kama yote, eh? Mengi tena bulletproof. Sasa alituonyesha wakati wa kampeni jamani. Kila mtu aliona alikuwa anatembea na magari zaidi ya 200 polisi. Hata wakati ule wa kampeni, walikuwa wanatisha wanatutisha watu tusitoke. Wakati wa uchaguzi tusitoke kufanya fujo. Si walikuwa wanatuonyesha jamani magari kama yote, vifaru vinapita mjini nini? Kuonyesha kwamba yani kama magari yakipigwa nini mawe, kuna vifaru, kuna nini, magari kama yote. Sasa kukitokea matukio, mbona nani polisi hawatokei? Ikitokea nani shida CCM wamehujumiwa, polisi watafika pale na mpaka na helikopta. Lakini ukisikia sijui Chadema, sijui Chadema tena ndio nisihitaje. Masikini yoyote yule, utakuta polisi hawaji kabisa, hawaji, hawana hamu na kuwashughulikia wananchi, hawana hamu kabisa. Yaani action zao ni kama vile mtu aliye na nyege za muda mrefu. Sasa wakiwaona tu wana Chadema ndo wanaenda kumalizia nyege zao huko. Naona siku hizi huko chuo cha mapolisi huko Moshi, nadhani wanafundishwa tu zaidi kuhusu jinsi ya kukamata Chadema na kuwakamata mtu yoyote anayedai haki, mtu yoyote anayetaka, mtu maskini yoyote anayetaka haki katika nchi hii, haki ya kuishi. Wanafundishwa tu ufiraji huko chuo cha polisi huko. Yaani mchunguzeni huyo mkuu wa chuo polisi huko Moshi jamani. Huenda akawa amepelekwa kichaa kama Chalamila, eh? Maana wanayofundishwa kama ndio haya. Taifa linaangamia, eh? Maana vijana wengi waliopelekwa vituoni walikuwa wanafirwa kwanza ndio wanauawa. Maana hata wanyama simba hamkamati mnyama, hamkamati swala eti amfire kwanza ndio amuue amle. Usenge upo kwenye serikali ya Samuya hii. Jamani mtoke, mtoke, ije serikali ya mpito hapa. Na kutoka kupo karibu. Kupo karibu, kupo karibu. Nimeota ndoto mimi, kupo karibu. Yule jamaa aliyesema mtandaoni eti polisi alikuwa anamuingizia chuma nani chuma matakoni. Huku eti anapumzika anakunywa maji. Je, amechukuliwa hatua gani? Maana alitaja na kituo alichopelekwa.
Huyo mkuu wa kituo hapo amekamatwa, Amekamatwa. Na kwa nini mambo ya usenge yamezidi sana toka Samia kaingia madarakani? Naona sababu inaweza kuwa kuunda urafiki na Waarabu hawa waliochukua bandari yetu, Waliochukua Ngorongoro kuwahamisha wa Masai. Naona kwa ajili ya kuendekeza Waarabu, maana Waarabu kule kwao kufirana ni jambo la kawaida tu. Yaani ni kama kula embe dodo, ni jambo la kawaida. Kuwaendesha eti waendeshe kia, Watanganyika hakuna wasomi waliosomea wanaweza wakaendesha kia, wanaweza wakaendesha bandari ya Dar es Salaam. Limsigwa linatoka pale na mdomo wake ule utafikiri kameza sumu ya mamba. Anaongea upuzi, wamewekeza bandari yetu miaka 30. Tulipatana lini? Huu mkataba tuliongea nao lini kwamba watuendeshe bandari yetu miaka 30? Bandari ni lango la nchi. Wamewapaje Waarabu kutuingizia usenge tu huko bandarini. Kusafirisha wanyama na madini yote kupeleka huko kwao. Upuzi mtupu. Yaani Waarabu hao wanaongoza kwa usenge duniani. Sasa wameuingiza nchini, umehalalishwa na Samia. Maana hakemei sababu Abdulu naye ndio mwenyewe. Na Abdulu huyo hatumsingizii, alisema yeye mwenyewe. Anapenda kufira watu. Alisema yeye mwenyewe. Alisema yeye mwenyewe. Sasa Samia kama anaona ni sawa, sisi wa Tanganyika tunasema hapana, hatutaki kizazi hiki kiwe cha wasenge, hatutaki. Eti uende kwa Mkuria eti au Msukuma ameshiba ugali na maharage na maziwa ya mtindi, ametoka zake kulima, eti uanze eti mwanamme eti unamtongoza mwanamme mwenzie, au unapelekwa polisi eti nani Mkuria au Msukuma eti amepelekwa polisi, alafu polisi anamwambia eti anataka kumfira. Haki ya Mungu. Yaani Msukuma kwanza atamuuliza Ngosha, unataka kunifanyaje? Yaani ni ngoma ya aina gani au unataka kunihondomora? Haki ya Mungu. Yaani kwanza huyo Msukuma akijua kwamba anataka kufirwa, hey, huyo polisi naona atabaki ngozi tupu. Ngozi tupu nakwambia. Usenge tu anatuletea hapa. Sasa eti mpaka CRDB eti wanatawi Dubai. Hey. Ni jambo jema ndio kuwa na matawi nchi za nje nini, lakini huo ni upuuzi tu. CRDB yenyewe hii CRDB kuna wakati zilivuja akaunti za marafiki wa kina Abdulu, zilivuja akaunti zao, wana mabilioni ya mapesa huko. Kuna kipindi kukawa na zagazaga, wanazihamisha hizo pesa wanazipeleka Zanzibar kwa mke wa Masauni. Mabilioni ya pesa yanahamishiwa Zanzibar. Yanahamishiwa Zanzibar. Sasa hiyo walikuwa bado hawajafungua nini benki ya CRDB huko Dubai. Kwa hiyo sasa wamefungua hiyo benki, ndio hicho sasa hayo mapesa yote waliohamishia Zanzibar na mengine watayapeleka huko CRDB Dubai. Maana huko Dubai tunasikia kawekeza huyu Samuya na Abdulu ndo anashinda huko, analindwa na Waarabu huko. Huko wana kijiji. Yaani wanalikijiji huko kijiji. Alafu yeye huko saizi anashinda zake Zanzibar. Ametuacha sisi Watanganyika huko. Yes, rais wa Tanzania. Tanganyika na Zanzibar tunamwambia kwamba Zenji kuna rais wake jamani, ni Hussein Mwinyi. Sasa yeye naona ACT Wazalendo, maana wao hawapigi kelele saizi. Mambo yao yanaenda polepole tu. Wanasema kwamba wameenda mahakamani, sio kwamba hawaitaki CCM. Sio kwamba hawaitaki CCM. Hawamtaki Hussein Mwinyi, sorry, Hussein Mwinyi kule Zanzibar hawamtaki kwa sababu wanasema ni Mtanganyika. Lakini angekuwa ni Samuya ndio rais kule Zanzibar, usingesikia kelele hata tone, hata huo wangekuwa CCM wangewakumbatia. Lakini kisa tu ni Hussein Mwinyi, ndio maana Wazanzibari kule hawataki CCM kwa ajili ya Hussein Mwinyi, hawamtaki. Haya, mtu kama Abdul sasa ana mabilioni ya kununua magari na Mabenki huko, mabenki yeye na watu wao, kina Kiziga au kina nani, malaya yule, wana mapesa ya nani ya huko nani mabenki, Wanapata wapi? Anafanya kazi gani huyo Abdul? Mbona hatujui kazi anayofanya? Au biashara gani anayofanya? Mbona hatuijui jamani? Au biashara ya unga au nini? Biashara gani halali ambayo inatakiwa tuijue? Maana ukiwa mtoto kama wa rais au nini, usifanye biashara za kificho ficho. Fanya biashara tu za kuonekana kwamba wewe unafanya biashara 1 2 3. Tujue hayo magari ya mabilioni unayonunua ni kwamba ni haki yako. Lakini nani sababu au ni sababu wewe mtoto wa rais, ndio maana unapewa tenda nyingi za na ubia sehemu mbalimbali. Lakini kama ni hivyo, basi nani hiyo ni rushwa. Sababu rushwa, rais hatakiwi apendelee familia yake au miradi yoyote kugawia ndugu zake, hatakiwi ya hivyo. Kama wanatumia kwamba huyu ni mtoto wa rais lazima awe tajiri, basi Nyerere watoto wake wangekuwa matrilionea, sio mabilionea, matrilionea. Maana miaka 20 ya uongozi wa baba yao, Saizi wangekuwa wana nini? Wangekuwa yani wanaongoza nchi kwa nani? Kwa mapesa waliokuwa nayo. Lakini maskini wapo tu watoto wa Nyerere, kila mtu anawajua. Wapo tu. Wapo tu. Hapo ndio tunazidi kuuliza sasa Samia na bosi wake Kikwete na washauri wao, wapuuzi hao kama kina Mzee Butiku, ni sheria gani au ni kigezo gani Samia anatumia au alitumia kuteua mawaziri na hao watu wote aliowateua? Ni sheria gani aliyotumia? Sheria gani aliyotumia? Tunataka tujue. Maana kwanza aliwaambia kwamba wale kwa urefu wa kamba zao. Rais huyo anahalalisha rushwa. Kwa hiyo ina maana hao aliowachagua anataka wakale kwa urefu wa kamba zao. Kwa urefu wa kamba zao ndo alichopanga hicho. Yaani ni usenge mtupu, usenge mtupu. Anahalalisha rushwa itumike serikalini. Anahalalisha rushwa itumike serikalini. Jamani, yani mpaka wamevimbiwa sasa. Wamevimbiwa. Huyo Mwigulu mwenyewe kujidai kuongea mambo ya rushwa sasa hivi asitukere jamani. Yeye ni mbunge, ni waziri mkuu, alafu huko kwao ana mabasi, ana timu ya mpira, ni tajiri, ameshakula kwa urefu wa kamba yake, amevimbiwa. Sasa anatutapikia eti anajidai kufoka, rushwa haitakiwi, oh sijui ni na puuzi mtupu, usenge tu. Alafu mali za Tanganyika ndo wafaidi wazenji. Mali za Tanganyika wafaidi wazenji. Hela zote zinazovunwa huku zinachukuliwa zinapelekwa Zenji, Dubai kwenye mabenki ya CRDB. Yani ni wao kwa wao. Lakini uteuzi mwingi watu wake wale kwa kamba. Ila alafu na watu wasiokuwa na akili, watu wasiokuwa na akili kama kina Chalamila, kina Makonda. Makonda naye jamani, mpeni tahadhari. Maana sio kwa kukua kwa matako namna ile. Ana shida gani maskini? Au anatumia dawa za nani hizi za ukuta, alijisahau akachukua dawa za mke wake hizi za nani hizi za nini hizi za uzazi, za kuzuia uzazi. Hapana, sio za kuzuia, si walitafuta mtoto wale, za kunani, sijui za kusimamisha hedhi, sijui za kufanya nini. Jamani, sio kwa matako yale. Yaani mpaka namuonea huruma. Inakuwaje maskini? Tabu sana. Watu sasa kama kina Makonda. Yaani ndo wanaofaidi nchi hii. Ndo wanaofaidi nchi hii. Mtu haya tunakuja mtu watu waliochagua kama Wanu. Wanu eti waziri wa elimu. Yaani kuja kutubagaza na kutubananga elimu ya watoto wa Tanganyika wawe vilaza kama yeye na mama yake.
Sasa Samia atuambie Wanu alitumia kigezo gani cha kumchagua Wanu kuwa waziri wa elimu? Atuambie. Atuambie. Maana akili hana, eh? Akili hana. Sijui alitaka kumfurahisha nani? Atuambie. Wanu ana umuhimu gani zaidi ya maprofesa na watu wengine wote? Hata kama sio maprofesa lakini watu wa Tanganyika waliosoma. Ana umuhimu gani Wanu? Haya, unakuja Mchengerwa. Mchengerwa wa waziri ya afya ametumia kigezo gani kumpa nani Mchengerwa nani wizara ya afya baada ya Jenista Mhagama kufa? Alafu huyo Mchengerwa naye ameenda pale kuvuruga tu takwimu za watoto waliopigwa marisasi mazito na kupasuliwa matumbo. Mchengerwa ndio kazi aliyoenda kuifanya pale. Saizi wanajidai yetu bima ya afya kwa wote. Miaka 5 yote hiyo mlikuwa wapi? Wewe Mchengerwa umesahau mke wako alipokuwa anagombea nani ubunge, kupata ubunge, Alisema serikali yetu itasaidia watu kuchimba makaburi, wakijua kwamba watakuja kuua watoto wa watu kwa vifaru, alafu watawasaidia eti wazazi wao kuchimba makaburi. Na sio kuwachimbia, kuwasaidia. Yaani watu uwe, watu fire, alafu waje watuchimbie makaburi. Pumbavu na upuuzi, usenge huu, pelekeni huko Zenji huko. Pelekeni Uarabuni, Dubai huko. Haya, kamchagua shemeji yake eti wizara ya fedha. Alitumia kigezo gani kumchagua huyo shemeji yake awe wizara ya fedha? Ana maana gani? Huo si ni upendeleo huo? Na katiba ya nchi inasema kabisa kwamba usitoe upendeleo kwa watu unaowafahamu, ndugu zako, marafiki zako. Yeye alitumia kigezo gani? Haya, msimamizi wa harusi sijui eti wizara sijui ya ulinzi sijui ya nini. Wapwa bubu yule na kiziwi ubunge wa kuteuliwa alitumia kigezo gani? Je, alikosa mabubu na nani na viziwi wa Tanganyika kuwaingiza kwenye hilo bunge la kuteuliwa? Ina maana hatuna mabubu Tanganyika, hatuna viziwi Tanganyika, Hatuna walemavu Tanganyika. Wafaidi mabubu na viziwi wa kutoka Zenji. Na yeye saizi ndo huko anakoshinda huko Zenji. Nyie wa Tanganyika huku, kuleni mawe tu. Kuleni mawe tu. Yaani mambo ya Museveni ndo anayoyafanya huyu. Niliwaambia klipu nyingine hizo jamani, Abdulu alienda kule kupanga mipango ya jinsi gani ya kututawala. Jinsi gani ya kututawala, maana sio kwamba anatuongoza, anatutawala tena kimabavu. Kimabavu. Yaani saa hizi hata watupe kila mtu wampe milioni 5 5 kila siku, hata watupe milioni 5, hatukubali, hatutaki maridhiano, hatutaki usenge, hatutaki, hatutaki. Hata yeye huo urais kwanza nani alimchagua? Kama sio bosi wake Kikwete aliyesema tumalize hapa hapa siku hiyo. Alafu tume ikaafiki. Tume iliafiki, Malisa wa CCM akapinga. Sasa katekwa. Wanataka afe. Kupinga kwamba Samia amechaguliwa sivyo kihalali, amevunja katiba yao ya CCM. Mzee Malisa yuko wapi saizi? Yuko wapi? Na watu wala hawamsemei maskini, sijui kwa sababu ni CCM nao kama ni watu wenye utu. Huyo Mwigulu mbona hamsemei Malisa? Mbona hamsemei Malisa? Huyo Mbowe alivyoongea watu wana, kwa nini asimsemee na huyo Malisa? Aliipinga hiyo CCM yao, ametekwa. Haya, Chadema waliofuata utaratibu, Waliofuata utaratibu wa kuchagua viongozi wao, eti tume ikakubali wale wasenge kutoka Zanzibar eti Chadema ifungiwe. Haya, na Chadema nao wanashangaza. Wao walikataa kuingia kwenye uchaguzi. CCM wamejichagua, wamevunja katiba. Na mambo wanayoyafanya saizi ni uvunjaji wa katiba tu. Na katiba hiyo, huyo Samia alisema ni kijitabu, alisema ni kijitabu. Sasa Chadema wamekataa kutambua serikali kuwa ni haramu. Sasa mbona serikali ikifanya mambo kupitia polisi, kupitia mahakama, wanaapa amri wasifanye hivi, wasifanye mikutano, wasifungue ofisi, wasitumie ruzuku, wanatii. Kwa nini wanatii?
Inatakiwa wasitii kwa sababu hii serikali ni ya wahuni. Inatakiwa nao wawafanyie uhuni, wasitii. Wakiambiwa usifungue ofisi wafungue, kwa sababu ni wahuni wanaosema usifungue ofisi. Ni wahuni, ni wahuni, sio serikali, ni wahuni. Wao inabidi wafungue. Wana wasikilizaji wahuni, wasenge. Maana hii nchi tayari ni banana republic, kwamba rais anasema kifo ni kifo. Yaani rais anahalalisha kwamba kufa ni watu wauawe, kufa ni kufa tu. Watu wanauawa kwa risasi za kupasua miamba. Watu wanafirwa wakiwa polisi. Alafu wanawaua. Yaani nchi inaendeshwa kihuni. Chadema kwa nini wanakubali kunani masharti kwamba wana nani wanakubali nani amri za kihuni? Nchi ambayo jaji mkuu anamwapisha muuaji aliyetamba kuwa kaua watu bila kuwapeleka mahakamani. Jaji Masaju, rais alitamba kwamba ameua watoto bila kuwapeleka mahakamani, kuua watoto wa maskini wanaodai haki. Wanaodai haki, tena wengine wanadai haki ya kuishi. Sio kuishi vizuri, kuishi. Na wazazi wao kuishi, wanauawa. Yeye Masaju eti anaenda kumwapisha. Wewe Masaju na wewe si ni mpuuzi tu. Eti Jaji Masaju kwa roho nyeupe anamwapisha. Si ni upumbavu huu jamani? Masaju analala usingizi kweli kwa kumwapisha mtu kama huyu? Kwa sababu yani huu usenge unaofanyika, mimi yani nawaambia ukweli kwamba akiwekwa hapa Rachel Dangwa, afu hapa awekwe Samia, waseme kuna jamani, kuna uchaguzi wa serikali ya mpito, atashinda Rachel Dangwa tena kwa 98%, kama sio 99.9 atashinda Rachel Dangwa, sio Samia. Huyu Samia anaongea na mahakimu eti watende haki. Ye wale watoto aliowapasua vichwa na matumbo na kuwazika hai, aliwapa haki gani? Si aliwapora haki zao, eh? Alipora pia haki za wazazi na watoto kuwazika kwa heshima wazazi wao au ndugu zao, eh? Eh? Aliwapa haki gani? Au ndugu zao au watoto waliopasuliwa vichwa, nani atawapa haki yao, eh? Alafu anajidai watu wapewe haki. Haki gani alikuwa anaongea? Alafu na ile mihakimu iliyoenda pale wamejaa kaswende wote, eti wanapiga makofi, wanashangilia. Wanashangilia nini? Maana kina Shilole wamelipwa mali zao walizoharibiwa. Ndio maana wanatamba saizi, wanatembea visonono vitupu vimewajaa. Wakitembea machupi yao yameloa tu mausaa. Wamelipwa mali zao. Wamelipwa wote hao wa vituo vya mafuta sijui nini nini, wamelipwa. Lakini waliovunjwa miguu, waliouliwa ndugu zao, wao haki yao wataipataje? Watalipwa na nani? Au waliokufa watalipwa na nani? Si ni usenge huu tunapewa, tuna nani? Tunafanyiwa, eh? Ni usenge. Ni usenge tunafanyiwa. Kwa hiyo wapuuzi kama mzee Butiku ambaye busara hana, sasa ana kichaa cha uzeeni, Anapotaja kwamba Samia kasema hivi, tuongee turidhiane, eh? Yaani Samia na serikali yake wanataka maridhiano na nani? Na nani? Kuna nini? Maana Samia alitangazia dunia kuwa alipata 98%. Sasa anataka kuridhiana na nani? Nao 2%. Siridhiane wao kwa wao, eh? 98% ni karibu nani Watanzania wote. Ni karibu Watanzania wote milioni 70. Sasa nataka ridhiane na 2%. Eh? Eh? Na tunaambiwa kuwa yani kaua watu 10,000. Kwa hiyo ina maana kama ni 10,000 ina maana ameshawaua hiyo 2%. Sasa hana mtu wa kuridhiana nao, anaridhiana na nani? Anaridhiana na nani? Ndio hao wanaifanya nchi haitawaliki, anasema kwamba oh, nchi hawa watu wanazuia amani, sijui na watu gani wanaozuia amani? Si umewaua?
Sasa nchi haitawaliki kivipi? Ye atawale tu kwa raha zake. Atawale kwa raha zake, nao 98% aliyowajua, na sisi maskini 2%. Atuache jamani, peke zetu, peke zetu na raha zetu, msemo wa Habili. Aise, asituone sisi primitive. Asituone sisi ma primitive kwa kweli, alijisemea na Habili. Yaani nawahakikishieni huu utawala dhalimu ambao unaua, kufira na kutesa watu wenye maono utakuja kuondoka kwa aibu sana. Dunia nzima wanacheka eti rais kapata 98% lakini anaogopa kunani? Anaogopa kutokeza eti kuongea na nani? Kuongea na watu wake. Anaogopa, anajificha Zanzibar, eh? Lakini yani anaona aibu hata kuitisha mkutano pale Buguruni sijui wapi, Anaogopa. Lakini wakati wa nani wa kampeni alikuwa anapaka lipstick, anaimba taarabu, hakuna nywinywinywi wala nywinywinywi, anapiga na selfie, anamuonyesha yule Chivayo yule. Alikuwa anataka kina Chivayo kina Mkunda waone anapiga selfie. Hey, maana nasikia anapenda penda vijana vijana. Vijana vijana nawapenda, maana najua kupiga miti. Chivayo sijui aki ya nani? Sasa anafanya kampeni na anapendwa na watu. Sasa mbona anajificha Zanzibar? Anaona aibu kutoka nchi za nje kwenda kuomba misaada, eh? Maana zamani alikuwa anasafiri sana, eh? Utadhani yeye ndio wakala wa shirika fulani la ndege. Siku hizi eti oh, tutatumia vihela tunavyopata humu humu ndani, eh? Anaona aibu kusema hela nimekomba zote, akijua mhula huu anaenda kunani kukopa tena, anaenda kuzurura kukopa tena. Sasa mambo yameharibika, walivyopanga hayajawa vile, Hakuna wa kumkopa. Waarabu nao wanategemea wakamue hela zetu kwenye bandari na madini na mbuga za wanyama. Anapata wapi hela sasa? Anapata wapi? Kuhusu uranium kuuziwa Urusi, mimi nafikiri sio jambo baya. Sio jambo baya. Ila mkataba jinsi walivyoingia nao hii serikali ya kihuni wametubagaza. Lakini serikali ikiingia madarakani, yani serikali ya wafia nchi waliokunywa maji ya bendera, kina Heche hao, yani serikali ikiingia ya watu makini kina Tundu Lissu, watu makini kina mzee Warioba na uzee wake, apewe tu kitengo fulani cha ushauri, Serikali ya mpito itakayokuja, Watu wafia nchi, Mkataba waingie nao mzuri au Warusi. Warusi sio watu wabaya. Warusi wamesaidia sana nchi za Afrika nyingi, Hata TZ toka enzi za zamani za nani za Nyerere. Wanafunzi wamesomeshwa, serikali ya Urusi imewasomesha kwa bei nafuu, madaktari, mainjinia nini, Wamesomeshwa kwa bei nafuu sana. Hata kipindi cha Mwinyi na kidogo kipindi cha Mkapa, ingawaje mambo ya rushwa kawa yameanza tayari kipindi cha Mkapa, Lakini Warusi wali nani, Walitusaidia kwa kweli. Kwa hiyo serikali ikiingia serikali nzuri, wafanye tu hiyo nani mikataba ya uranium na hao Warusi, kwa uwazi na kuneemesha nchi zote mbili. Hata hao wa China wamekuwa corrupt baada ya kuanza mikataba ya hovyo kipindi hiki, kipindi cha Kikwete. Kaka yake Polepole alisema kwamba eti kuna kipindi Kikwete alienda, sio Polepole, kaka yake Polepole tu, hata watu waliongea sana zamani pale nyewe Gen Z mjui kwamba Kikwete kuna wakati alienda nani China eti kumkomboa Ridhiwani. Sijui kulikuwa na nini hadi akakombolewe. Lakini wengine wanasema tunasikia eti kuwa aliokuwa nao Ridhiwani huko walikula kitanzi, maskini walikula kitanzi. Kumbe tunasikia kule China ukikamatwa na madawa ya kulevya unanyongwa. Unanyongwa. Sasa nani Ridhiwani ilikuwa anyongwe, tunasikia. Kwa hiyo Mchina akasema nani Kikwete kwenda kulia hali kule Ndo akaambiwa Mchina utanipa nini? Ndo akampa bandari miaka 100. Na migodi chungu mzima wakapeana, akaja Ikulu, wote tulimuona alivyokuja Ikulu, nyeje Gen Z hamjui. Alikuja Mchina wakapewa migodi na nini na bandari miaka 100. Mpaka alivyokuja Magufuli alisema ni kichaa tu anaweza kunani kuwekeza bandari eti kwa miaka 100. Alisema Magufuli. Kwa hiyo Wachina nao wakikuta serikali ambayo ni yenye busara ya wafia nchi, tunaweza tukafanya nao mikataba, eh? Kwa sababu Tazara, Tazama, Gen Z hawajui haya. Tazara kuna Tazama, mikataba hiyo walijenga wao wanani, enzi za Nyerere walijenga Wachina, enzi za Nyerere na Kaunda, walijenga Wachina, na walikufa Wachina wengi sana wakati wa ujenzi huo. Rushwa haikuwepo, lakini mambo yameharibika wakati wa Kikwete, bosi wa Samia. Na alivyoingia Samia ndio mambo yamekuwa ovyo ovyo. Yeye sasa ndo anatafuna bila anameza bila kutafuna. Watoto wake kina Abdulu wanameza bila kutafuna. Wanameza bila kutafuna. Jamani, Na ndio watawala wa Tanganyika sasa. Yaani wanaihanithi nchi yetu, wanaihanithi. Yaani tunashukuru waliotufungua akili kwa kweli. Tunashukuru waliotufungua akili na kuonyesha serikali inavyoua watu wake, inavyobananga madini, inavyobananga ardhi yake, bandari, nini, mbuga za wanyama, inavyotubagaza. Watu, yani watu wengine wadogo, yani watu wa chini tu huku, sio marais, sio manani, Mtu kama Polepole alitufungua sana, Mtu kama Polepole alitufungua mno. Watu kama kina Mdude walianza muda mrefu kusema kwa jamani serikali hii iko hivi hivi. Maana Mdude alishatekwa kabla ya hii alishatekwa, akaelezea mambo unayofanyiwa kule. Aliwatoa watu kimasomaso, watu kina Lissu. Wanaelezea kabisa madhira wanayoyapata. Wamefungua watu kimachomacho. Father Kitima aliponea kuuawa, alielezea nini alifanyiwa. Watu kama hao tunawashukuru kwamba wametufungua macho. Kina Sativa. Sativa ndio mpaka alitaja na jina la Mafwele, kwa sababu huyu Mafwele ndio alienda na Bukta. Alienda na Bukta kule nani pale nani Oysterbay Police. Kwenda kumhoji nani huyu Sativa, na ndio akampeleka Sumbawanga kwenda kumuua. Lakini kumbe Mungu akataka kuwaonyesha kwamba jamani, huyu Mafwele na serikali yake watakuja kujulikana. Kwa hiyo aliyeanza kuwajulisha kina Mafwele ni Sativa. Kwa hiyo watu kama hao tunawashukuru kweli. Saizi sasa wametokea watu wengi, wapo kina Mange, wapo kina Maria Sarungi, wapo kina Recho Dangwa, wapo sijui kina nani, tunawasikia wengine. Yani magrupu yako mengi mengi kwa kweli tunawashukuru kwa kufungua macho na kutuonyesha jinsi serikali hii inavyotuhondomoa, inatuhondomoa. Sasa Samia ni kwamba ipo siku utatoka. Ipo siku utatoka, na hiyo siku inakuja. Ni moja tu ambayo imepangwa na Mungu, sio siku mbili, ni siku moja tu utatoka na serikali yako yote ya wafiraji, utatoka. Mungu yupo. Hawezi kuona watu wanafanyiwa mambo kinyume na maumbile, kinyume na utaratibu waliojipangia. Alafu wanyama wanaonekana wana tabia njema mbele za Mungu, eti binadamu tunaonekana watu, Mungu ametupa akili za kuwatawala wanyama, lakini wanyama wana busara kuliko binadamu. Samia unatufanyaje Watanganyika? Samia unatufanyaje Watanganyika wamekimbilia Zenji? Ipo siku, siku hiyo inakuja na Mungu yupo. Mungu anayeyaona yote haya. Mungu yupo, Mungu yupo. Asanteni jamani, mimi kitu kizito hapa. Kwaherini.